Don't speak with me with the Kiswahili. I'm not, I'm in another level like America there. Speak with me English. So I'm good. I'm Lina Yanga. I've come to support my team here at Benjamin Mkapa. Still, we are the winners.
Lakini baadhi ya mashabiki hawafahamu. Unajua timu ya Yanga na mashabiki wa kila rika, watu wa juu, wa chini. Tungeongea kwa lugha yetu tu.
Mashabiki wa Yanga wote wameenda shule, Kiingereza wanajua. Mimi nitazungumza kwa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya mashabiki wa Simba waweze kuelewa kasemaje dada yetu wa Kihaya.
Utafsirie.
Amesema kwamba yeye anaitwa Lina Yanga. Kwa hiyo hawezi kuzungumza lugha ya Kiswahili, ndio maana akawa amekwambia hivyo. Ndio.
Kwanza leo Yanga inafikisha unbeaten yake 49. Wewe kama shabiki umeipokeaje?
Well, first of all, what do you expect there? Unbeaten, 49 unbeaten, still we are scoring goals. What do you expect there? I'm so happy. My happiness can't be measured even in the measurements. I'm so happy, more than happy, more than the word happy, happiness. Still, we are unbeaten. Still, Mayele, our player, Mayele, has 10 goals. What do you expect in this league? What do you expect? Just by a few conclusions and calculations, that's maximum and we minimize. Eh? What do you expect?
Watafsiri.
Amesemaje? Mnasikia nyinyi watu wa Simba, kwa sababu shule hamjaenda hamwezi kuelewa lugha ya Kiingereza. Amesemaje dada yetu wa Kihaya? Anasema kwamba ukiangalia Yanga sasa hivi kwanza tuna unbeaten 49, tumeshamkuta Arsenal ambaye naye ana unbeaten 49. Kwa hiyo lazima kwanza heshima, muiheshimu kwanza Yanga. Hata mkipiga hesabu kwenye mechi tulizocheza na nyinyi na timu zingine ambazo zimecheza, lazima muiheshimu Yanga, ndo kasema hivyo.
Fiston Kalala Mayele alikuwa nyuma, Sixtus Sabilo alikuwa anaongoza, lakini mechi tatu Fiston Kalala Mayele kafunga goli si chini ya 7. Kwako Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji wa aina gani?
Mayele is a person who he's shambuliang very well. Eh? I cannot explain it there. A little it has confused me there kidogo. So Mayele, if you can, even if you put him in the pitch there, let's say that is Mayele. Every place he can play with the left hand, with the left hand leg. He can play with the right leg. Still, he can play with the head. He can play with the chest. Every part of his body has a contribution in the football, in the match. So I support her. I congratulate her. Even I can clap for her the hand, for him the hands, because he's the striker who young Africans we have never had before. We should create an ornament for Mayele so that it should stay there to poster as a memorable.
Bana, amesemaje? Unasikia nyinyi watu wa Simba, dada yetu wa Kihaya akasema kwa sababu watu wa Yanga washaelewa, kwa sababu shule wameshaenda, wameenda shule wanaelewa Kiingereza. Anasema kwamba yule Mayele sasa hivi ni kweli alikuwa kuna kipindi ambako Sabilo alikuwa anaongoza katika ufungaji, kwa kuwa Yanga tulikuwa nyuma kwa michezo mingi, lakini Yanga tulivyocheza michezo kadhaa, Mayele sasa hivi ana goli 10 ndo anaongoza. Na yule Mayele amesema kwamba kwa kumfananisha sasa hivi labda tumfananishe na Richarlison, yule striker wa timu ya taifa ya Brazil pamoja na timu ya kikosi cha Tottenham Hotspur, ambapo vitu vingi yule striker wa Brazil anajifunza kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Mojawapo ya vitu ambavyo amejifunza alivyosema, mojawapo vitu ambavyo amejifunza yule Richarlison kwamba Mayele alifunga mechi moja, ilikuwa mechi ya dabi ya Yanga dhidi ya Azam, ambapo ni mechi ya dabi kwa Tanzania. Mayele alifunga goli moja la tikitaka la kuipa ushindi timu ya Yanga na tukachukua pointi 3. Sasa yule striker wa timu ya taifa ya Brazil, kwa kuwa anajifunza vitu vingi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, akajifunza, akatazama ile video ya lile goli, akaamua kalifanyia mazoezi na akafanikiwa, akafunga. Amefunga juzi kwenye mechi ambayo ya mechi yake ya kwanza ambayo katika mashindano ya kombe la dunia katika hatua hii kule Qatar ambayo yanafanyika kule. Kwa hiyo akaja akajifunza tena jambo lingine, jinsi ya style ya kudribble mpira. Naona akajifunza, akaangalia, akatoa assist, lakini bahati mbaya ikawa yule bwana kufanikiwa. Lakini akajifunza pia, akatazama mechi ya Yanga ambayo tulicheza dhidi ya Singida United ambako Mayele alifunga magoli mawili. Yeye akaona kwamba lazima nifunge na mimi magoli mawili ili nifanane na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo akaamua kufunga goli la pili ambako Brazil ikapata ushindi.
Ambako wa goli 2-0 ambako akafunga yeye, mfungaji yeye peke yake ndo amemlipa Fiston Kalala Mayele kwa sababu anafanana kuanzia namba za jezi mpaka nafasi wanazocheza. Kwa hiyo Mayele sasa hivi tumfananishe na striker wa timu ya taifa Brazil, ambapo kwa upande mwingine katika ngazi ya vilabu anacheza kikosi cha Tottenham Hotspur kule Uingereza, au tumfananishe na Haaland, yule striker wa Manchester City, ndo alivyosema. Nadhani watu wa Simba hapo mmeelewa.
Ukija kwa watani zenu Simba Sports Club, wao wametoa sare na KMC, wamekuja kufungwa na Azam, wametoa sare na Singida Big Stars. Juzi juzi wametoa sare pale uwanja Sokoine na Mbeya City. Wewe umetoa sare mechi moja na Azam peke yake. Kuelekea ubingwa msimu huu unawaambiaje?
For sure, what I can say is Simba is a poor team. It does not have facilities. You know, there are something which are contributing so that the team can be poor. It has no facilities. It has no, it is no management. So it is totally poor, not partially, totally poor. As in Young Africans, every player, he is performing to his level, until etc. level he is performing. Who they were saying that I'm bringing mocking, I don't know what about Lomalisa. They're saying she is a girl, but he is a gentleman. Aren't you see how many matches he has been performing very well? Everyone is clapping the hands for Lomalisa.
Lakini huyo huyo Lomalisa, mechi za nyuma mlikuwa mnamkataa, mnasema Lomalisa hafai kucheza Yanga sijui nini.
Not us.
Leo mnamkubali Lomalisa.
Which you don't understand, not us. Maybe those supporters who were requesting the jerseys and wearing, but they are not Young Africans. As we supporters of Young Africans, we are still supporting, we are supporting all players of Young Africans. We are not, I don't know, discriminating. This is not playing, this who is not performing well. All of us, we are carrying them, we are bringing them together, that they are performing. Until to go to register them, it means we have give them 100% so that they can contribute something to our team.
Bana, amesemaje? Unajua kwa sababu watu wa Simba wanaweza kuta bado hawajaelewa. Kwa lugha ya Kiingereza akazungumza, watu wa Yanga washaelewa. Watu wa Simba nawaambia mimi kwa lugha ya Kiswahili, akasema kwamba sasa hivi Yanga mashabiki wake tuna enjoy zaidi soka kuliko mashabiki wote duniani, lakini upande wa Simba sasa hivi mashabiki wake wanakonda, mashabiki wa Simba wanakonda, ila kocha wao ananenepa, ndo alivyosema kwa kifupi yani. Kwa hiyo mkae mkijua kabisa watu wa Simba ndo jinsi alivyozungumza dada yetu hapa, dada wa Kihaya.
Shukrani sana.
Ndio, asante.
Asante.